Mfuatiliaji wa Kabwema TV, leo tupo katika uwanja wa kutazamia michezo mbalimbali katika uwanja wa Gwambina FC. Lengo lililotuleta hapa ni kuzungumza na mashabiki kuelekea mechi ya kesho. Wanazungumziaje kati ya Azam na Yanga, nani atabeba ubingwa?
Na mimi naitwa Salim Kane. Ninachoweza kuzungumza kuhusiana na swali lako tu kwamba kipi kitakachojiri kwenye fainali ya kesho dhidi ya Azam na Yanga. Mimi kwanza niseme na niwatoe wasiwasi kwa kwamba sisi kama mashabiki na sisi kama wanayanga hatuna presha kabisa, hatuna wasiwasi kabisa kuhusiana na fainali tunaenda kucheza kesho. Sisi ni wazoefu wa kucheza michuano mikubwa kama hii ya fainali, lakini pia hata ukiangalia kwamba Yanga hivi karibuni tu tumetoka kucheza fainali ambayo ni kubwa barani Afrika, Afrika nzima walikuwa wanaitazama Yanga na hata duniani kwingineko. Lakini pia sio hilo tu, umeona Yanga wakitoa kombe la ligi kuu ya Tanzania, kombe la NBC hapa nchini Tanzania. Hata ili kombe ambalo anaenda kucheza Yanga kesho la fainali, bado pia ndiye miliki ambaye ndiye analo hilo kombe. Kwa hiyo yeye anaenda kutimiza wajibu wa kulirejesha kombe ndani kwenye store. Hiyo ndo Yanga.
Kuelekea mechi ya kesho, tumeona siku ya jana Yanga walifanya paredi kubwa ambayo baadhi ya mashabiki wanazungumza kwamba imewachosha wachezaji, inaweza ikaathiri kwenye matokeo ya mechi ya kesho. Wewe kama mashabiki unaizungumziaje hii?
Nimesema na nitarudia kusema kwamba wale wachezaji wa Yanga ni wazoefu wa mambo kama haya, wana experience ya kutosha, wamecheza michuano mingi, na swala la paredi haliwezi likawazuia kabisa kwenda kufanya kile ambacho klabu imekusudia, kwa sababu Yanga imefanya msimu uliopita paredi na wakatoka kwenye paredi yao na bado wakaenda wakabeba kombe tena nje ya Dar es Salaam, na hata sasa wamefanya paredi vile vile kama mwaka jana, na wanarudi kule Tanga, wanaenda kubeba kombe, wanaenda kurudisha kombe nyumbani. Sio jambo ambalo ni la kutafuta au la kuuliza. Kwa hiyo paredi siwasumbue sana ndugu mwandishi wa habari, nikwambie tu hii kile kilikuwa ni kiburudisho tu kwa kuwaburudisha wachezaji, lakini ni furaha pia kwa wachezaji. Uwezo ukafanya harusi alafu ukawaambia umewapa wali bila nyama, hiyo sio sherehe, haitopendeza, haitonoga. Kwa hiyo jana ubwabwa umelika pale, lakini na nyama lazima iwepo. Huo ndo.
Kuna tofauti kati ya Coastal Union na Azam FC. Msimu uliopita mlicheza na Azam na mlifanya parade, lakini safari hii mnacheza na Azam. Msimu uliopita ilikuwa ni Coastal Union. Hauoni kama kuna utofauti au uzito kwenye hizi timu mbili?
Hapana, naomba tu nikwambie kwamba Coastal Union ni timu kongwe na ni timu zoelefu hapa nchini Tanzania kwenye ligi ya Tanzania. Kwa timu ambayo inacheza ligi misimu yote, kwanza tukubaliane ni timu ambayo ni giant na ina wachezaji ambao pia wana experience kubwa sana ndani ya ligi. Kwa hiyo hata wachezaji wa Azam ni wale wale, ni wazoefu wa kwenye ligi, wanacheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo uwezo ukasema kuna utofauti kati ya Azam na Coast. Utofauti ni usajili. Lakini kwa hiyo huwa tunasema usajili na matokeo ndani ya dimba au ndani ya pitch ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Azam wamesajili, Coast wamesajili, lakini matokeo kwenye dimba ni vitu viwili tofauti na usajili.
Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki huenda siku ya kesho asiwepo kwenye mchezo. Unaona kuna athari gani ambayo klabu ya Yanga mtaipata?
Naomba nikuambie kwamba Yanga haiendeshwi na mchezaji mmoja au wawili. Yanga ni taasisi. Na niseme na niondoe dhana ya watu kuwa na mawazo, shabiki yoyote wa mpira, kwamba sipokuwepo mchezaji fulani basi timu haipo au matokeo hayapo. Nikukumbushe kwamba Yanga imewahi kucheza mechi kadha wa kadha bila Mayele na Yanga wametwaa matokeo mazuri tu, wametoka na matokeo ndani ya uwanja kwa maana ya ushindi. Na niseme kwamba kuna wakati Aziz Ki hajacheza kabisa, Mayele hakucheza, lakini pia wametoka na matokeo. Na kuna wakati hata Aziz Ki yupo na Mayele yupo, si lazima wao ndo wakafunga. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Mayele au kutokuwepo kwa Aziz Ki haijamaanisha wala haijarishi kuwa kwamba Yanga hawezi kupata matokeo. Kwa hiyo ndivyo
Kwa kiuhalisia, wewe ulioni pengo la Fiston Mayele asipocheza kesho?
na tena na ninasema kutokuwepo kwa Mayele au kuwepo kwa Mayele hakutoiathiri timu ya Yanga.
Yanga ni taasisi kubwa sana, walikuwepo na wakapita na wataondoka, hata waliopo na watakuja wengine. Yanga bado itabaki kuwa Yanga. Kwa hiyo Yanga haiendeshwi na mtu mmoja au mchezaji mmoja. Kwa hiyo hata kutokuwepo kwa Mayele, Yanga bado ina uhakika na ina uwezo mkubwa wa kuchukua matokeo na kutoa kombe.
Umechungulia goli ngapi kesho?
Ukisema nimechungulia goli ngapi, maana yake unaniambia kwamba sasa nikapige ramuli. Lakini ninachozungumza ni matokeo ya ubingwa. Ubingwa unahitaji ushinde kama ni goli 1-0 au ushinde goli 2-0 au 2-1. Lakini ninachokizungumza hapa, ninazungumza ushindi wa Yanga kuchukua kombe. Kwa idadi ya magoli nitakuwa nimeenda kwenye kupiga ramuli, lakini mimi ninachosema Yanga wanaenda kuchukua ubingwa.
Kwani kwenye mpira wa Tanzania kuna mambo ya lamu lamu ya?
Hata kama yapo kwa wengine, lakini si kwangu mimi mwenyewe binafsi, ila mimi nazungumza kama mwanamichezo, kama mwanasoka, kwa kwamba kesho magoli yapo kwa maana ya kupata matokeo ya ushindi. Naweza ikawa 2-0 au 2-1 au 1-0, sababu hii ni mechi ya fainali. Kwa mechi ya fainali si kama mechi zingine, ni mechi ambayo kila mtu anakaza kwamba anahitaji alinde, lakini anahitaji kupata matokeo yatakayomfanikisha yeye kwenda kuchukua ubingwa. Hicho ndicho kilichopo, lakini sioni kama mechi inaweza ikaenda kwenye matuta. Sioni dalili hizo kwamba dakika 90 zimekatika wanaweza kaenda 120. Sioni hiyo. Ninaona matokeo ya kesho, ubingwa wa kesho huko ndani ya dakika 90.